Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Ni kufikia kata zote. Tumeambiwa, tumeagizwa tutoke maofisini twende kule wanawake waliko, tukasikilize kero zao, lakini tukaangalie, je, wanapata stahiki zao za msingi? Je, wanafahamu Chama cha Mapinduzi kinafanya nini katika ilani yake? Na sisi tuje tushuhudie ilani ya Chama cha Mapinduzi tulioinadi mpaka sasa hivi. Rais wetu yuko madarakani, Chama cha Mapinduzi kinatawala. Je, ilani hii inatekelezwa? Lakini sisi watu wa jumuiya ambao tuko kwenye matawi, tuko katani, tunafahamu tunatakiwa kufanya nini. Lakini serikali, chama kinasimama na serikali. Je, serikali kwenye kata ya Manga ipo? Je, iko hai? Na je, inafanya nini? Je, inatenda haki kwa watu wanaowaongoza? Kwa sababu serikali iliyopo ni ya chama cha nini? Cha Mapinduzi. Tunafanya hivi kwa sababu sisi tunasema UWT imara ni jeshi la nani? Jeshi la mama. Kazi ifanye nini? Iendelee. Na ndio maana tunasema hapa ni kazi tu, hatutaki kumumunya nini? Maneno. Samia Suluhu anataka kujua wananchi wake wanahudumiwa vipi. Tunaposema mradi wa maji, je, unatekelezwa? Tunaposema kumtua mama ndoo kichwani, je, kweli miradi hiyo ipo? Na kama ipo, je, imetekelezwa kwa kiwango? Tunaposema ujenzi wa barabara, madaraja na nini, je, vinatekelezwa kumrahisishia mjasiriamali huyu kufikisha mazao yake sokoni? Tunaposema 10%, 4 kwa nani? Kwa kina mama, 4 kwa vijana, 2 kwa walemavu. Je, hizo asilimia zipo mpaka Manga? Mmenielewa? Ndio. Lakini UWT na viongozi ni vikao. Je, mnakaa vikao kwenye kata? Nakumbuka vikao ni miutasari. Je, miutasari ipo? Lakini mnakaa vikao vya nini? Je, mnaingiza wanachama? Je, mnaitangaza UWT, mnatangaza Chama cha Mapinduzi kwa watu tunaoishi nao? Je, wamesajiliwa kwa njia ya kisasa? Kwenye mtandao ukiwasoma Manga wapo? Ndio kazi iliyonileta. Tunapozungumzia kilimo bora, je, kuna afisa ugavi? Na juzi tu tulikabidhi mkoani pikipiki. Kila afisa ugavi ndani ya mkoa wa Mara ana pikipiki. Na mimi bahati nzuri nilikuwa pale high table, nilipewa nafasi ya kuzungumza. Wakasema oh, pikipiki ziharibike sijui. Mimi nikasema nitapenda kuona pikipiki iliyoharibika imefanya kazi ya ugavi, kusimamia kilimo na watu wamepunguza umaskini. Unaweza ukatunza pikipiki ndani ili wakija waikute ni mpya, kumbe haufanyi kazi iliyolengwa na ile pikipiki. Je, wanawatembelea? Tunaangalia uweredi wa hawa watu wanafanyaje kazi. Kama kuna mwenyekiti ambaye hayuko vizuri, hapa hapa tunaambizana huyu lakini hatufai. Na hatua ya kwanza tayari kuna ujenzi wa shule. Vijiji viwili havifanyi kazi na vina wenye viti wa vijiji. Kwa nini? Je, wanatufaa? Wanatufaa? Hawatufai. Hiyo ndio habari. Na kama hawatufai tunafanyaje?
Tunaanza kuandaa mtu atakayeshika nafasi kushindana na upinzani 2024. Hakuna siri hapa. Hili ni jeshi la Mama Samia. Tunahitaji watu wa kufanya kazi ambayo umepewa nafasi uitumikie. Sio umepewa nafasi wa kuita mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, wewe ndio serikali, alafu unaweka miwani mikubwa, alafu unaangalia mtu tena kwa kumchungulia. Unasemaje kijana? Hatutaki. Tunataka watu wafanye kazi, wahudumie wananchi kama Mama Samia anavyofanya chini ya uongozi wangu miaka mingapi? Mitano. Sasa hivi na miezi mingapi sijui. Nije nimalize mitano haujalindima kweli? Kabisa. Ukikataa kulindima ni afadhali niende nijigaregaze hata kwenye matope hivi mbele ya Mama Samia na nimwambie naomba uje Mara uzungumze na wanawake wa Mara tuone tunafanyaje. Serious.
Amina mama.
Barikiwe. Serious. Kuanzia sasa akina mama wenzangu na vijana nitamani wawepo hapa uongozi kwenye kufuatana na matawi yetu. Najua ni wajumbe wa kamati ya siasa wamo, walione hili, vijana wanyanyuke. Hapa kwenu hamna walemavu? Wana vikundi, wahamasishwe wawe na vikundi. Tena bahati nzuri walemavu wanaruhusiwa kukopa hata akiwa peke yake, ili mradi aonekane ana shughuli gani na anafanya vizuri, anaruhusiwa kukopa. Hiyo pesa ipo, tena ipo ya walemavu, imekaa imetulia. Wapo wengine wanaifaidi tu mjini, yupe Rosaline anaifaidi na nani mwingine,
Anapata. Wapo, kuna mmoja yuko Sabasaba.
wapo wanaifaidi. Wengine wameshafikisha hata wanakopa peke yake, anakopa milioni 7, milioni ngapi anarejesha, anapewa. Sawa jamani? Lakini wale ambao hawana vikundi wajiunge vikundi kuanzia watu 5 na kuendelea. Mnakisajili jinsi gani mtasajili? Watendaji wako hapo wanajua, watawasajilia. Na sasa hivi wanasajili kimtandao, unasomeka. Mama Samia anajua kabisa kikundi cha Upendo kiko Manga, kina watu kadhaa, walishapewa hizi, sasa unatoroka, unatoroka, unaenda wapi? Kila kitu ni kwenye mtandao. Sawa ndugu zangu? Lakini tufanye kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii.
Kweli sijawahi kuona mwenyekiti anakuja kutupa ziara hii, lakini kwa uwezo wake ninamshukuru, aendelee, bado ni mchanga na miezi bado na miaka bado, lakini amekuja kutusisitiza kwamba tuamke wa mama, tuchape kazi, tuanzishe vikundi, tuunde vikundi, tuendelee kikazi ili tutoke kwenye kaya maskini. Na amesisitiza kwamba tuamke, tuangalie kwamba hapa tulipo tuko nyuma kimaendeleo, na tuangalie namna ya kufanya ili tutoke kwenye ukaya maskini na tupate maendeleo safi. Na hata katika kilimo ametuwezesha vizuri kwamba akisema kwamba sasa hivi tumepunguziwa mbolea, ilikuwa inatoka hela nyingi, lakini sasa hivi tumepunguziwa mfuko ni shilingi 70,000. Kwa hiyo kiasi kwamba hata ningalikuwa na uwezo mdogo naweza kununua mfuko wa mbolea nikalima shamba langu vizuri nikapata mafanikio mema. Maana huwa siku nyingine huwa tunalima mashamba mengi lakini mafanikio ni madogo na mavuno yanakuwa kidogo.
Kwa majina naitwa Boniface Nyamwanga Mganya, ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Nyamirambo. Niko hapa kwenye ofisi yetu ya kata. Ninashukuru sana kupata ugeni wa mwenyekiti wetu wa UWT mkoa. Haijawahi kutokea toka hawa viongozi wawepo, hakuna kiongozi ambaye amewahi kufika kwenye kata yetu hii kutoka mkoani katika ngazi ya UWT. Hii ni mara ya kwanza kumuona mgeni huyu. Baada ya kupata mgeni huyu tumefarijika sana wanakata ya Komaswa, maana ametupa elimu. Tumegundua kwamba ni mambo mengi ambayo tulikuwa tunayakosa katika kata yetu ya Komaswa, hususani katika mambo ya uelimishaji wa vikundi. Kuna fursa nyingi ambazo wananchi tunazikosa, kwamba kuna taasisi zaidi ya 72 ambazo zinahusika na mambo ya mikopo ya vijana na wakina mama pamoja na walemavu.
Hili nimelichukua vyema, tutaenda kulishughulikia kwenye ngazi zetu za matawi, kuwaelimisha vijana pamoja na wakina mama ngazi za matawi ili waweze kupokea fursa kuunda vikundi.